Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mambo vipi?
Kati ya couples zilizokuwa zikitajwa sana kwenye industry ama kwenye watu ambao ni maarufu ni pamoja na couple ya Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux. Hiyo couple ilikuwa ikizungumziwa sana, lakini pia watu wengi walikuwa wakiitaja kama couple ya mfano kwa the way watu hawa walivyokuwa wanapendana. Hakuna marefu yasiyo na ncha, na mwisho wa siku penzi lao kati ya Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee lilikuja likavunjika rasmi. Inawezekana ni mafahari wawili ambao walikutana kwenye zizi moja. Sasa mahusiano hayo ambayo tayari yameshakwisha kwenda kombo, Vanessa Mdee amekuwa akitajwa kwamba inawezekana ndiye ambaye alisababisha kuvunjika kwa mapenzi haya ama kuvunjika kwa mahusiano haya. Sijui kaninukuu vibaya, simsemi wala sithibitishi kwamba iko hivyo, ila ni story ambazo zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana na kapo hiyo. Sasa Vanessa Mdee kupitia kwenye maswali na majibu ambayo alikuwa yuko live kupitia kwenye Instagram yake, alikuwa akizungumza na mashabiki wake. Moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na Juma Jux, mahusiano yake kati ya yeye pamoja na Juma Jux baada ya kuvunjika imekuwaje sasa hivi na mambo gani ambayo pengine yanaendelea sasa hivi kati yake au kati ya wawili hao. Sasa hilo swali Vanessa amelijibu na amelijibu vizuri sana, akasema kwamba sasa hivi yeye na Juma ni marafiki, wamekuwa marafiki japokuwa hakuna mapenzi kati yao ambayo yanaendelea ama mahusiano ya kimapenzi, ila wamebaki kuwa friends kati ya Juma pamoja na Vanessa Mdee. Hilo ni swali ambalo Vanessa V Money aliulizwa na ndivyo ambavyo aliweza kujibu kuhusiana na ishu hiyo. Kwa hiyo mapenzi yanapomalizika hakuna haja wala ulazima wa kuwa maadui kati ya wewe na huyo ambaye mlikuwa in love. Ndivyo ambavyo nafikiri kwa tafasiri ya kawaida inatafsiriwa hivyo kwamba Juma pamoja na Vanessa sasa hivi baada ya kuachana sio kwamba wamekuwa maadui, ila wamebaki kuwa marafiki wa kawaida kama ambavyo ilikuwa zamani kabla hawajawa wapenzi. Sasa hebu niambie maoni yako ni yapi? Ukiachana na mpenzi wako ama ukibreak up, mtaendelea kubaki kuwa marafiki ama mkimalizana ama mkibreak up basi ndo kila kitu kimeishia hapo, kupostiana kwenye mitandao, kusemana kwenye sehemu mbalimbali na kukosoana kwenye vile vitu ambavyo mlikuwa mkivifanya labda kwa pamoja, moments mlizokuwa mkishare pamoja, mnakuja mnazileta public, kwa sababu baadhi ya watu wamekuwa wakifanya hivyo, wakiachana tu basi kila kitu kinawekwa wazi na tunaona kupitia kwenye mitandao hii ya kijamii ama sehemu mbalimbali, kila kitu kinamwagwa hadharani. Sasa nafikiri hakuna ulazima. Jux pamoja na Vanessa wenyewe wamekuwa mfano, mambo yao hawayasemi, urafiki umebaki pale pale. Maoni yako mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Wacha nikwambie, jiunge na mimi kwa kusubscribe ili taarifa hizi basi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo, anytime anywhere. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Siku hizi hata kondakta wa basi upati bila mchongo. Mungu bado yupo kazini.